Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu sasa katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Sefu Riami ndio kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. JUAKITA manispaa ya Ubungo waungana na JAI kituo cha Sinza kutoa huduma za kiutu katika hospitali ya Sinza Palestina. Wananchi wa Kiwani wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba wanufaika na huduma za kiafya kufuatia kambi ya matibabu ya siku 3 katika kituo cha afya Kiwani Kwendwa. Na katika rubaa za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump atishia kuiangamiza Iran ndani ya usiku mmoja ikiwa itashindwa kufikia makubaliano. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Uongozi wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUAKITA kata Mburahati kwa kushirikiana na JUAKITA wilaya ya Ubungo wameungana na Jumuiya ya Tabia Njema za Kiislamu JAI kituo cha Sinza kutoa huduma mbalimbali za kiutu kwa wagonjwa wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya Sinza Palestina. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa naye studio Nuhu Stima.
Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea wagonjwa, waangalia wagonjwa hali zao ni kama hivyo, mahitaji yao, wanataka damu nini. Na JAI inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kheri na imani.
Tunahitaji msaada mingi tu kutoka sehemu mbalimbali. JAI kazi yao wanayofanya sio ndogo, kuhudumia jamii sio kazi ndogo. Tunaomba misaada sehemu mbalimbali, ataiguswa atoe, iwe chakula, iwe ni mavazi, iwe ni chochote kile wanapokea kwa ajili ya kutoa misaada. Tumekuja kuwaona wagonjwa, tumejua hali zao, tunaomba ushirikiano.
Msimamizi wa JAI kituo cha Sinza, Mwalimu Mshana, ameshukuru ujio huo akiomba wadau wengine kujitokeza kushirikiana na JAI katika kuwahudumia watu wenye uhitaji.
Tumeshirikiana katika kufanya kazi, tumeona wagonjwa, tumewahudumia, pia tumepata mawaidha mazuri kutoka kwa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo kwa hili tunashukuru sana na naomba ushirikiano huu uendelee kwa ajili ya maendeleo ya kituo chetu, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima. Sababu jamii sasa hivi uhitaji mambo ya tiba yamekuwa ni changamoto. Tiba zimekuwa ghali sana na uwezo wa watu umekuwa mdogo. Kwa hiyo tukishikamana wote tutakwenda vizuri.
Moja ya msaada unaohitajika kwa wingi hospitalini hapo ni damu salama, ambapo Mwalimu Mshana ameongeza kupaza sauti kwa jamii kujitokeza kuchangia damu kwa hiari.
Damu ni muhimu sana sana kwa magonjwa hapa. Ndio hitajio kubwa sana la wagonjwa walio wengi. Vijana wadogo wana anemiki, watu wa bodaboda ajali imekuwa nyingi, na watu wa operation nao pia wanataka damu, na kina mama wajawazito pale wanajifungua wanapoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo tukuombeni sana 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 kwamba mje mtoe damu, kwa sababu damu haipatikani popote pale, sio supermarket wala sio petrol station wala wapi, ni kwenye mwili wa mtu tu. Kwa hilo jitolee na jamii nzima ishiriki kwenye jambo hili muhimu sana sana sana.
Moja ya taasisi inayoshirikiana kwa karibu na JAI kuhudumia wenye uhitaji katika hospitali ya Palestina ni pamoja na msikiti ulio chini ya taasisi ya Umoja wa Waislamu wa Sinza, ambao moja ya changamoto inayowakabili ni ukosefu wa sehemu ya kuhifadhia maiti.
Tuna uhaba, ina maana kwamba hatuna sehemu ya kuhifadhia maiti. Na uzuri wa bahati kwamba msikiti wetu umezungukwa na hospitali mbili. Tuna hospitali ya serikali ambayo ni hii hospitali ya Palestina, lakini pia tuna hospitali ya Miko, na changamoto za kufariki wagonjwa huwa zinajitokeza. Kwa hivyo mara nyingi wanakuja kuhifadhiwa hapa kwa ajili ya kuoshwa, lakini inakuwa changamoto ngumu sana endapo amefariki mtu jioni au usiku, namna gani kumuhifadhi wakati watu wanajiandaa kwa ajili ya maziko. Kwa hivyo tuna hiyo changamoto.
Tukielekea kisiwani Pemba, wananchi zaidi ya 300 katika wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba wamenufaika na huduma za kiafya kupitia kambi ya matibabu ya siku 3 iliyoandaliwa na taasisi ya Al-Malid na kufanyika katika kituo cha afya Kiwani Kwendwa wilayani humo. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Wakizungumzia kambi hiyo, baadhi ya wananchi waliojitokeza kupata huduma za kiafya wamesema ujio wa wataalamu hao imewasaidia pakubwa kupata huduma ambazo wanazikosa katika maeneo yao.
Kwa sababu hata wanaokuja wengine kutoa huduma kama hizi wanatoa huduma chache tu, kama ni saratani ni saratani tu, lakini hii mashallah, macho, saratani ya matiti, shingo ya kizazi, watoto na kadhalika.
Ni kimekuja wakati mwafaka kwa sababu kitawasaidia wananchi wetu wa maeneo ya Kiwani, lakini na sehemu nyingine zote ambazo wamepata tangazo, mwaliko, nao wakakubali kuja kupima na kucheki afya zao kwa ajili ya kupata matibabu zaidi.
Inatusaidia pakubwa sana wananchi wa Kiwani au jimbo la Kiwani, na nina imani hatutotumia jimbo la Kiwani tu, tupo watu mbalimbali, huduma hizi mbalimbali ikiwemo saratani ya kizazi tulikuwa hatuna na tutarajia au tushakipata kwa sababu watu washaanza kutibiwa.
Daktari bingwa wa upasuaji Dr. Mtiba Nyahutu amesema kwa wagonjwa waliobainika kuwa na matatizo makubwa zaidi wamepewa rufaa kwenda hospitali kubwa zaidi kupata matibabu.
Serikali yetu imejipanga vizuri kwa wale ambao huwa wana changamoto ambaye hawezi kufanyiwa. Kama kuna mgonjwa mmoja ambaye tumempata hapa anahitaji kufanyiwa colonoscopy. Kuna mgonjwa mmoja tumempa rufaa kwenda Lumumba, kwa ataenda Lumumba. Lumumba wakiona labda kuna changamoto wanaweza kavuka kaenda upande wa pili, kaja hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi, lakini matibabu zaidi kulingana na mahali ambapo kipimo au matibabu yake yatatakiwa kufanyika. Lakini serikali imeshajipanga, wagonjwa wote ambao wanapatikana ambao hawawezi kutibiwa katika eneo hili basi wanaenda maeneo mengine.
Kwa upande wao, waratibu wa kamati hiyo wameeleza dhamira kubwa ni kusogeza huduma za kiafya karibu na wananchi ili kupunguza muda na gharama kubwa wanazotumia kufuata huduma hizo mbali na makazi yao.
Kuna wenye changamoto za saratani ya shingo ya kizazi ambao pia nao watashughulikiwa. Kwa hiyo hao ni maradhi maalum. Sasa naamini kwamba miongoni mwa ambao watakuwa wamehudhuria hapa wanaweza kawa na matatizo zaidi ya hayo. Kwa hiyo watakapothibitishwa na wale madaktari kama kuna namna ya kutakiwa kutoka hapa, manake madaktari ndio watatufahamisha. Na pia kwa mujibu wa maelezo ya makamu wa pili wa rais, pia alisema kama changamoto zinawezekana kwamba itakuwa anahitajika kupelekwa mbele zaidi hapa, DMO anaweza kufanya taratibu kupitia hospitali hizi hizi kwamba namna gani apelekwe wapi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Lakini target yetu sio Kiwani tu. Target yetu ni kila jimbo, kila Mtanzania, kila Mzanzibari lazima apate haki.
Kupitia kambi hiyo, huduma dhidi ya magonjwa mbalimbali zimetolewa chini ya madaktari bingwa ikiwemo shingo ya kizazi, tezi dume, macho, kisukari, presha pamoja na magonjwa mengine yasiyoambukiza.
Tukirejea Tanzania bara, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi ACP Andrew Kantimbo ametoa wito kwa wananchi mkoani humo kuacha vitendo vya ukatili vinavyosababisha mauaji, akisisitiza umuhimu wa kutatua migogoro kwa njia ya amani. Taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Kamanda Katimbo ametoa rai hiyo wakati alipofika katika eneo la maziko ya baadhi ya wananchi waliouawa katika matukio ya hivi karibuni yaliyotokea katika wilaya za Kilosa na Malinyi, akiwataka wananchi kutumia washauri waliopo katika jamii ili kutatua migogoro yao.
Ndugu zangu, hakuna ujasiri wowote, wala sio ujasiri wala sio kitendo cha kujivunia pale ambapo utamuondoa uhai mwenzio, aidha mkeo au rafiki yako, kutokana na kutofautiana tu katika masuala ya kwenye jamii au kifamilia.
Sio ufahari kabisa. Haya mambo yanaongeleka, na ndio maana kuna watu mbalimbali, kuna wazee wetu wako hapa, wazee wetu wa busara kabisa. Unapokuwa na jambo lako linakutatiza, mshirikishe mzee wako, rafiki yako wa karibu, mtu yote wa busara. Wazee wetu viongozi wa dini wapo, tuwashirikishe, tusikae na dukuduku moyoni.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi wilaya Kilosa, mratibu mwandamizi wa jeshi la polisi SSP Janet Ng'anda ameomba viongozi wa dini kuonya vitendo vya ukatili vinavyohatarisha maisha ya watu katika jamii.
Hiyo niombe sana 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 sana, tuwe na hofu ya Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Mashehe, naomba tuendelee kuhubiri masuala ya ukatili wa kijinsia, iwe ni ajenda kwenye mahubiri yetu, labda tutabadilika tunakoelekea siku kabisa. Lakini na wazazi, kama binti anakuletea malalamiko ya kunyanyaswa, kufanyiwa ukatili ndani ya nyumba, mshauri tu vizuri, simwambie vumilia. Hapana, hapana, tutawapoteza.
Mmoja wa wananchi wa kata ya Rudewa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Kapalama Saidi Pembe, ameelezea namna alivyoshuhudia tukio la kuuawa kwa mwanamke huyo, akiwaomba wanajamii kuachana na vitendo hivi vinavyoenda kinyume na maamrisho ya Muumba na sheria za nchi.
Tulipofika hapa tumekuta kitu cha kuhuzunisha sana, kwamba mtu ameweza kumfanyia mauaji mpenzi wake, hatujui tatizo ni nini. Ameweza kumdhalilisha na kumkata kata visu vibaya sana. Kidini hairuhusu na hata kiserikali pia hairuhusu na haipendezi. Niwaombe wananchi, na haya yaliyofanyika mimi sijafurahikiwa nayo. Na pia tumshukuru sana RPC baina ya kufika kwetu kutembelea katika kata yetu hii.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Mbulu mkoani Manyara limepokea gari jipya la kisasa ikiwa ni nyenzo muhimu kwa kukabiliana na majanga mbalimbali yanayotokana na moto. Wito ukitolewa kwa wananchi wa wilaya hiyo kushirikiana na jeshi hilo ili kufikia lengo lililokusudiwa. Zuberi Mgaya kwa mara nyingine ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati akikabidhi gari hilo, mkuu wa wilaya ya Mbulu Michael Semindu amesema serikali imejibu kilio cha wananchi wilayani humo juu ya ukosefu wa gari la kisasa lenye uwezo wa kukabiliana na majanga mbalimbali ya moto.
Ni jambo la furaha, ni jambo la kushukuru sana serikali. Hatimaye kiu yetu ya muda mrefu ya kupata huduma hii imetimia. Tunamshukuru Rais kwa upendeleo huu aliotufanyia. Gari zuri la kisasa, gari jipya lenye huduma mbalimbali na nyinyi mmeiona. Inaweza kufanya kazi kwa msaada wa jenereta, inaweza kufanya kazi kwa msaada wa umeme, inaweza kufanya kazi kwa msaada wa mafuta, na inaweza kufika maeneo yoyote wakati wote muda wote. Gari hili la kisasa lina teknolojia yote. Sio gari tu, tumepewa vitendea kazi muhimu vya zimamoto, vitendea kazi vya watu wetu wa zimamoto kufanyia kazi. Sisi wilaya ya Mbulu tunaahidi gari hii tutaitunza kwa wivu mkubwa, kwa gharama kubwa, kuhakikisha huduma tarajiwa kwa wananchi wetu inawafikia popote walipo.
Aidha, DC Semindu ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za haraka linapotokea tukio la moto, akiongeza kuwa hakuna mwananchi yeyote atakayetozwa kiasi chochote cha fedha kuhusiana na huduma zinazotolewa na jeshi hilo.
Kwa sasa ni wasii wananchi wa Mbulu wapatapo changamoto ya moto wasisite kupiga namba ya zimamoto wanaiona pale nyuma 114, lakini pia wanazo namba zetu sisi viongozi. Tunawahakikishia gari hii itakuwa msaada kwao, itafika maeneo ya matukio kwa wakati na itakuwa ni huduma kwa watu wote, na huduma hii ni bure. Narudia tena, huduma hii ni bure na tumeiweka gari hii kwa ajili ya kuwahudumia wao. Kwa hiyo hivyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu, wananchi na eneo mbalimbali, wasisite na wawe wepesi kutoa taarifa ili wahudumiwe gari hii.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Mbulu Zabroni Mangare amesema gari hilo litatumika katika malengo yaliyokusudiwa, huku akiwataka wananchi kutumia namba za dharura wakati linapotokea tukio linalohitaji jeshi hilo.
Tunaahidi kwamba tutautumia mtambo huu kwa uangalifu, tutautumia mtambo huu kwa kuwahudumia wananchi wa wilaya yetu hii ya Mbulu kwa ufanisi zaidi, kwa sababu tukio la moto likitokea, wakipiga namba ya dharura 114, basi tutaweza kufika katika eneo la tukio kwa wakati, kwa sababu tuna mtambo ambao uko vizuri na una maji kwa wakati wote. Ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba tusitumie namba ya dharura ile kwa masiara. Ile namba ya dharura 114 tunaitumia kwa kutoa taarifa za matukio ya moto na huduma za uokoaji. Kwa hiyo tunapopata uhitaji wa kuzima moto ndipo mtumie namba ile ya dharura 114.
Wakulima wa mbaazi katika chama cha ushirika Matui AMCOS wilayani Kiteto mkoani Manyara wameeleza kupata zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kuuza zao la mbaazi kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani licha ya changamoto mbalimbali ikiwemo walanguzi wa mazao. Muhammad Hamad ana undani wa taarifa hiyo.
Wakulima hao wamesema changamoto ya ulanguzi imekuwa ikiathiri kipato chao kwa kuuza mazao kwa bei ya chini isiyoendana na gharama za uzalishaji, hali inayodhoofisha jitihada za kukuza kilimo chenye tija. Wameeleza kuwa endapo watapatia elimu ya masoko pamoja na mbinu za kujadiliana bei, itawasaidia kupata thamani halisi ya mazao yao na kuondokana na utegemezi kwa wanunuzi wasiokuwa waaminifu.
Kwamba bwana, mazao yako ukivuna, hebu yalete sehemu fulani, bwana upate hiki au tuchukue kwa hiki au kwa sababu sisi hatuna elimu. Tukivuna tunawauzia madalali, mambo yanaishi.
Tunatoa elimu kwa watu ili waelewe wale wakulima wetu, maana sisi ndio tuna saa zingine tunapata maswali sana, sababu tukiwa kule mtaani watu wanapoelewa ni tofauti.
Hawa watu kati katika biashara zetu za kilimo wamekuwa ni tatizo sana.
Kisha hapa elimu kuhusu mstakabadhi mazao ghalani ikatolewa.
Pata kwenye kuhifadhi mazao ghalani inaridhisha na haina usumbufu kuliko ile ya kusubiri mlanguzi aje amuongezee tena. Wewe umeuza gunia moja pengine lenye kilo moja, anakuambia ongeza debe.
Suala la utoroshaji wa mazao nalo likaibuka.
Tuliona halmashauri inapoteza mapato mengi sana, hasa kwa zao la alizeti. Hapa Matui kenta zinazotoka nyingi, lakini unaweza kukuta kenta zote hizo hazikatiwi ushuru, labda kama ukiweza kukatiza kakatiwa moja.
Wakulima wajiunge kwenye ushirika huu, kwa sababu manufaa ya ushirika huu kwenda kwa mkulima mmoja mmoja yatakuwa makubwa sana kuliko kutegemea msaada wa mtu mmoja mmoja.
Kisha hapa manufaa ya chama hicho yakaelezwa kuwa kimepata zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kuuza mazao stakabadhi ghalani.
Kwa minada 10 tuliyofanya, chama cha msingi Matui AMCOS kiliweza kuwahudumia wanachama wake kwa mauzo na makusanyo ya mbaazi ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 352 512 769.15. Shirika hizo ni fedha ambazo baada ya makusanyo wakulima wetu na wanachama wetu waliweza kulipwa.
Ukiangalia takwimu tulivyoanza msimu wa mwaka 23/24 tulianza na tani 370 tu za mbaazi. Kwenye kumbukumbu mtanisaidia kwa mwenyekiti wa Matui, na vyama vilivyoshiriki vyama vitatu tu ikiwemo Matui AMCOS, Kaloleni na Njoro.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.
Na katibu tawala wa mkoa wa Katavi Albert Msovela amewataka watumishi wa umma mkoani humo kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma ili kuongeza uwajibikaji na ufanisi katika utendaji kazi. Ameyasema hayo wakati wa kikao cha baraza la wafanyakazi wa mkoa wa Katavi, ambapo amewataka watumishi hao kusimamia kwa umakini utekelezaji wa bajeti walizopanga ili kuhakikisha fedha za umma zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Idara na vitengo yote na madasi, kama ulibajeti kununua vitendea kazi, iwe ni kompyuta, sijui ni printer, nimeona vingi lakini sioni vikija kwangu ni approve viende kwa watu wa manunuzi. Niombe afisa mipango, hebu nisaidie nione zile items zote kila idara ambavyo walikuwa wamebudget na fedha tumekuwa tukipokea, lakini hapa sababu kwamba fedha zile zilikwama kwa sababu zilipwa mwisho wa mwaka. Alisema mnunue mwisho wa mwaka nani? Tukiroll over kwenda mwaka mwingine kazi haziendi kwa sababu ya vitendea kazi.
Aidha, amesisitiza matumizi ya fedha za umma kwa mujibu wa bajeti ya vitengo wanavyopangiwa na kuwataka kuacha kazi kwa mazoea.
Na this time around nitakuwa very strict kwenye maombi yenu ya zile OC zinapokuja. Yaani kila mahali ni safari safari, extra duty, extra duty, hata amefanya hajafanya extra duty. Na hata zile extra duty hata hazina approval ya mwajiri kama sheria inavyotaka. Kila mmoja budget utatumia kadi ulivyopanga. Kwa hiyo niombe sana kwenye hili, nimeona hapa uhaba wa vitendea kazi kompyuta. Bila kubudget utavitoa wapi? Maana lazima vinunue, lakini unavinunua kutokana na budget uliyotenga. Kwa Hili jambo sitaki kulisikia hivi. Tuendelee kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali katika utumishi wetu.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi ndio kunahitimisha kapu la habari, habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Maafisa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walisema nchi hiyo imekubali kuwapokea wahamiaji waliowasilishwa kutoka Marekani ambao wenyewe si wa Kongo chini ya makubaliano yaliyoanza kutekelezwa mwezi huu wa Aprili 2026. Wizara ya Mawasiliano ilisema mfumo wa mapokezi wa muda umeanzishwa huku vituo vya kuwahudumia wanaowasili vikitambuliwa katika mji mkuu wa Kinshasa. Taarifa hiyo ilisema kuwa msaada wa vifaa na kiufundi utatolewa na Marekani, ikiongeza kuwa serikali ya Kongo haitagharamia chochote kuhusiana na suala la kifedha kutekeleza mpango huo. Serikali haikusema ni wahamiaji wangapi watakaowakubali, huku Marekani tayari imewatuma wahamiaji katika nchi nyingine kadhaa barani Afrika kama sehemu ya msako wao dhidi ya uhamiaji. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema kwamba ingawa haikutoa mawasiliano yoyote kuhusu mawasiliano ya kidiplomasia na serikali nyingine, serikali bado imeshikilia msimamo wake katika ahadi yake ya kukomesha uhamiaji haramu na kuimarisha usalama wa mpaka wa Marekani. Kwingineko, Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiangamiza Irani ndani ya usiku mmoja ikiwa itashindwa kufikia makubaliano kabla ya tarehe ya mwisho aliyoiweka kwa Teherani kufungua tena mlango bahari wa Hormuz, ambayo ni njia muhimu ya usafirishaji duniani. Akizungumza ikulu ya White House, Trump alisema kwamba anaamini viongozi wenye busara nchini Iran walikuwa wakijadiliana kwa nia njema, lakini matokeo yake yamesalia kuwa yasiyo na uhakika. Iran imekataa mapendekezo ya kusitisha mapigano kwa muda, badala yake imetoa wito wa kukomeshwa kabisa kwa vita na kuondolewa kwa vikwazo. Mkutano wa Trump na waandishi wa habari uliofanyika pamoja na Jenerali Dan Caine, mwenyekiti wa wakuu wa majeshi, na waziri wa ulinzi Pete Hegseth, umefanyika siku chache baada ya vikosi vya Marekani kuwapata marubani wawili wa ndege ya kivita ya F-15 iliyodunguliwa kusini mwa Iran. Ingawa sehemu kubwa ya matamshi ya Trump yaliangazia kile alichokielezea kama uokoaji wa kishujaa wa marubani, alirudia tena onyo lake kwamba Marekani inaweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati na usafiri ya Iran ikiwa mlango bahari wa Hormuz hautafunguliwa tena kufikia tarehe ya ukomo ya Jumanne. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Ukraine imependekeza kwa Urusi kupitia kwa Marekani mpango wa kusitisha mashambulizi ya pande zote yanayolenga vituo vya nishati. Akitoa hotuba kwa taifa, kiongozi huyo ameweka wazi kwamba ikiwa Urusi iko tayari kusimamisha mashambulizi yake kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine, wao pia watakuwa tayari kufanya hivyo.
Zelensky ameongeza kwamba pendekezo hilo la kusitisha mashambulizi kwenye vituo vya nishati limewasilishwa kwa Urusi kupitia Marekani. Kutokana na mashambulizi ya Urusi yamekuwa yakilenga vituo vya nishati vya umeme, mamilioni ya watu nchini humo kuathiriwa na kukosa umeme kwa muda mrefu, huku Ukraine nayo imekuwa ikilipa kisasi kwa kulenga vituo vya mafuta vya Urusi ambavyo ni tegemeo la kiuchumi la Urusi. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Kasim Stima.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. JUAKITA manispaa ya Ubungo waungana na JAI kituo cha Sinza kutoa huduma za kiutu katika hospitali ya Sinza Palestina. Wananchi wa Kiwani wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba wanufaika na huduma za kiafya kufuatia kambi ya matibabu ya siku 3 katika kituo cha afya Kiwani Kwendwa. Na katika rubaa za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump atishia kuiangamiza Iran ndani ya usiku mmoja ikiwa itashindwa kufikia makubaliano. Na kwa nukta hiyo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Insha Allah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilali Seif Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.